Mwakilishi kina mama Isiolo Mumina Bonaya kwa ushirikiano na serikali kuu na ile ya kaunti hii leo wameanzisha rasmi zoezi la usambazaji chakula kwa waasiriwa wa baa la njaa Isiolo. Mumina akisifia zoezi hilo ambalo anasema litasaidia pakubwa.
Vile mnaelewa, tuko wakati ngumu sana, wakati ngumu kwa sababu ya ukame, wakati ngumu kwa sababu ya insecurity ile inaendelea kuaffect watu wetu, na si sehemu moja. Hizo shida mbili ziko kila mahali. It is everywhere, everybody is feeling it, it is biting us. Na sisi kama viongozi tulileta kichwa zetu pamoja, tukaulizana what we are able to do. I know we normally get support from the county government, but also we've got national government that is responsive, that hears what we tell them, wanatusikiza. So kwa sauti moja, kwa sababu saa zingine nikiongea peke yangu, hiyo sauti inakuwa dhafifu. Tukiwa na sauti ya watu wengi, tuko na Mheshimiwa Samal hapo, tuko na governor hapo, sauti inasikika haraka. So kuna ile chakula huwa inapatianwa periodically throughout the year. Hiyo county commissioner anajua. Hata January, I mean December walipata, but hii tumeomba leo kwa sababu ya dharura, tukasema vile tuko na ukame inasumbua watu na bado kuna insecurity imeinterrupt livelihoods ya kila mtu, tupewe chakula special consignment ambayo itaenda kwa the 10 wards isaidie watu. Na tunashukuru serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu imetusikiza na imehakikisha chakula imefika hapa ya kutosha. Chakula ile imefika hapa si ya kawaida. Ukisikia kila ward itafikiwa 2500 household, hiyo si kidogo. Hiyo ni kidogo kweli? Ni mingi. Na hii ni phase ya kwanza, bado wametuahidi phase 2. Ndio tuendelee kucushion watu wetu against the biting drought na situation ile wako ndani ya njaa, waweze kusaidika hadi wakati ile tutapata mvua. Na tunaomba Mungu atuletee mvua kwa sababu itakuwa nzuri kwa kila mtu. Mifugo pia inaendelea kuwa dhafifu, si nzuri ikiendelea hivyo. So tunaomba mvua ikuje wakati yoyote.
Mchango wa serikali ya kaunti ukiwa ni ule wa kuhakikisha chakula hicho kinawafikia walengwa.
Malizia mambo ya transportation. The biggest challenge wakati yoyote tukipewa chakula na serikali imekuwa transportation. Na nataka kushukuru governor kwa sababu amejiwekea hiyo jukumu. Amesema chakula isikae kwa sababu ya logistical challenge ya transportation. So amesema ikifika tu hivi yeye atahakikisha ame provide logistic support iende kwa kila sehemu.
Usemi wake umeungwa mkono na County Commissioner wa Isiolo.
Na jambo lenyewe leo hii ni serikali kuwajali wananchi wake wa sehemu hii ya Isiolo ambao kwa sasa kutokana na hali ya jua kali na ukame kidogo wameathirika kichakula, na mnavyo tuona vile tulipo hapa ni kwamba tuko na mheshimiwa wetu wa mama county wetu wa Isiolo, Mheshimiwa Mumina. Both of us are working for the national government. Tuko na afisi ya Mheshimiwa Governor wetu wa Isiolo, Mheshimiwa Guyo akiwakilishwa na my brother Mwalimu Boru. Tuko na chief officer wetu special programs Hassan, samahani.
Hassan.
Kwa hiyo, so we are in this together, like I said a little earlier. The Constitution of the Republic of Kenya that we all did promulgate sometimes in the year 2020 commanded us, the national and the county government, to work very closely together. Like I said, we have been adversely affected by the biting drought that is currently ongoing in the whole of the northern belt. And before I forget, I'm here today to preside over the formal flagging off of relief food supplies to wananchi from across the breadth and the width of this county. And I'll also remember to say I'm here to Represent the Honorable PS for Special Programs, the Honorable Madei, Ismail Madei. So I think it was important I say that. He was going to be here, but because of other very compelling reasons, he was unable to come over here. The other thing that I needed to say is that we can see two lorry fulls here of food. Each one of these lorries have a total of 560 bags of both rice and beans. 300 rice of 50 kg and 260 bags 50 kg of beans. So in other words, this will be 600 bags of rice and 520 bags of beans, 50 kg. What we've come to do here is to symbolically perform this ceremony. We are expecting another 13. Actually, as we speak, I'm told 5 of them are past Nanyuki here on its way this way and all the way to Garbatula, Merti, and Cherab. From special programs, normally what government does is to send relief food straight to the county headquarters of the recipient county to help us mitigate on matters the costs of transportation.
Kila wadi Isiolo nyumba 2500 zitanufaika na chakula hicho cha msaada. Kaunti ndogo ya Isiolo Central ikipokea lori 6 za chakula hicho, huku kaunti ya Isiolo kwa ujumla ikipokea lori 15.
I spoke of 15 lorryfuls of food. And each one of them is, like I said, 560. So for example, here today, Isiolo sub-county is going to receive the 6 lorries of relief food, beans, and rice. And that translates to some 1,800 bags of rice. And then beans, that would translate to 260 times 6, we get 1,560 bags of beans. Then Cherab is going to receive 3 lorries, that is 900 bags of 50 kg of rice and 780 50 kg bags of beans. And that applies to also Merti and Garbatula.
County Commissioner wa Isiolo akiwaonya machifu na manaibu wao kuhakikisha kuwa walengwa ndio wanaonufaika na chakula hicho.